بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. نشهد أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وبلغ الرسالة وترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana katika majlis hii ya kwanza katika majalis ambazo tutazungumzia baadhi ya wasail, baadhi ya njia za watu wa bid'a wanaozitumia kueneza bid'a zao, au njia za watu wa batil katika kueneza batili zao, na makusudio hasa ya watu wa batil katika muhadhara wetu huu ni watu wa bid'a. Watu wa bid'a kwa aina zao mbalimbali, wakiwemo Rafidha, wakiwemo Al-Khawarij, wakiwemo Al-Jahmiya wal-Mu'tazila, Al-Ash'ira. Haya tutakayozungumza hayatakuwa mbali sana, na mimi binafsi naona wakati huu ni wakati muhimu sana kuyazungumza haya au kuzungumza mada hizi, kwa sababu ni wakati ambao nao ahlul bid'ah hususan masufi wamechachamaa sana au wamesimama kidete kuzungumza haya tunayozungumza katika kipindi hichi au mada hizi tunazozungumza. Na kila mmoja ana wajihu nadhari wake katika kufanya da'wa, kwa sababu sisi da'wa hatumfanyii mtu au mimi simfanyii mtu da'wa. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlasi katika yale tunayofanya, lakini mimi siko chini ya rais wala amiri, kwamba amiri ataniamrisha zungumza hili, nenda pale. Hapana, kila mmoja anafanya vile anavyoweza kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayeweza kuandika andike, atakayeweza kusomesha asomeshe, atakayeweza kukaa akasomesha watoto wake afanye hivyo, atakayeweza kuandika comment tu ambayo itakuwa ina manufaa afanye, na kila mmoja atajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali yake. Ama kama unafanya kwa ajili ya watu, utaka sifa uonekane, basi hilo ni katika janga ambalo limetusibu watu wengi sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge nalo. Allah turuzuku ikhlasi katika yale tunayofanya. Tukiingia katika mada yetu hii, mapambano baina ya haki na batil hayakuanza leo. Tarehe iko wazi toka baba yetu Adam alayhi salam na Iblis yalianza mapambano.
Ibilisi alitumia njia mbalimbali za kumghuri baba yetu Adam alayhi salam, akampambia jambo la mti, mnafahamu, mpaka yakatokea yaliyotokea kwa Adam alayhi salam. Lakini kadhalika mapambano yaliendelea au yalikuwepo baina ya al-anbiya, mitume alayhi wassalatu wassalam, pamoja na wafuasi wao. Ukisoma Qur'an, ukisoma tarikh, utaona mitume alayhi wassalatu wassalam walipingwa pamoja na haki waliokuwa nayo na ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walipingwa na wapingaji walitumia njia mbalimbali katika kuwapinga mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipingwa, alibezwa, alipewa majina mabaya na mbinu mbalimbali zilitumiwa dhidi ya haki, na walitumia pia washirikina, makufar, wanafiki njia mbalimbali katika kueneza yale mabaya yao. Lakini baada ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam pia walipambana na batili mbalimbali. Nafahamu al-Khawarij waliibuka kwa ni sababu ya kumuua Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, kadhalika sababu ya kuuliwa Ali bin Abi Talib, kadhalika ar-Rafidha walitokea kiwa muasisi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi, kadhalika walitokea al-Qadariyya kina al-Ma'bad al-Juhani Basra huko. Lakini Abdullah ibn Umar mawqif yao ilikuwa ni wazi kabisa dhidi ya bid'a hii ya Qadariya. Kadhalika kulidhihiri al-Mu'tazila wakiwemo al-Imam al-Hasan al-Basri ambaye alipambana na fikra za ki'tizal, ambao muasisi wake hasa ni Wasil ibn Ata, ambaye alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, na ikafikia mpaka akajitenga na majlis ya Sheikh wake, lakini al-Hasan hakumwacha, alipambana naye. Na bid'a mbalimbali ambazo zilidhihiri katika wakati wa al-qurun al-mufaddala, watu wema walisimama katika kuzipinga bid'a hizo kwa nguvu kabisa, mpaka zama za kina al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi kumeibuka bid'a za kijahamia, kukaingia falsafa na masala ya mantiq na mengineyo, na mambo ya aqliyat, kutumia akili kuziacha dalili. Al-Imam Ahmad alisimama kidete katika kupambana na batili hizi mpaka akadhihiri kwamba yeye ndio Imamu Sunna rahmatullahi ta'ala alayhi, na wengineo katika aima mbalimbali mpaka zama za al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Ibn Taymiyyah alidhihiri katika wakati ambao bilittifaqi kulienea hawa na bid'a na shirkiyati na dhalalati katika mujtamaa. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi alisimama kupambana na bid'a na shirkiyat na dhalalat mbalimbali, na alipata ukinzani mkubwa kutoka kwa watu wa bid'a, mfano Al-Bakri ambaye mpaka watawala walifikia kuhukumu kabisa ulimi wa Al-Bakri ukatwe Kwa maudhi aliyomfanyia al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, kisha auliwe. Lakini al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi alimuombea kwa mtawala msamehe. Ukisoma sira ya al-Imam Ibn Taymiyyah ni malia, imejaa na masala haya. Al-Imam Ibn Taymiyyah alidhulumiwa kwa watawala, kwa maana kupelekewa umbea mtawala. Hatima yake al-Imam Ibn Taymiyyah akawekwa jela, hatima yake al-Imam Ibn Taymiyyah akafa jela. Lakini wanafunzi wake al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo kama Ibn Abd al-Hadi al-Hanbali walisimama kadhalika katika kupambana na watu wa batil, na vitabu vimetungwa mbalimbali viko. Hali hiyo iliendelea, maimamu wa haki na maulama wa haki walipambana na batil katika nyakati mbalimbali mpaka wakati wa Imam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye ni mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. Alifanya kazi kubwa sana katika kuieneza tauhid, sunna bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kupambana na bid'a na shirkiyat na khurafati mbalimbali katika wakati wake. Na ni wakati hakika hali ilikuwa ni mbaya sana, alipambana al-Imam, na mnaona maadui zake watu wa batil, watu wa bid'a, nao walisimama, bali waliamua kupigana na al-Imam pamoja na wafuasi wake wakiongozwa na mtawala Muhammad bin Saud. Mapambano kabisa ya upanga, na al-Imam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alisimama pamoja na wale ambao walikuwa ni wanafunzi wake walimuunga mkono katika haki, akapigana upanga kwa upanga kabisa. Mambo yameelezwa katika tarikhi. Ndio maana al-Imam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alipata uadui mkubwa sana kwa watu wa bid'a, na wamemzulia mambo mengi sana, na mpaka ikafikia da'wa aliyokuwa akiifanya, da'wa islahia, da'wa ya tauhid iliyokusanya da'wa hii dini na siasa, kwa sababu siasa sharia ni katika dini, na malengo yake ilikuwa ni lazima haki, kitabu na sunna itawale watu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimwafikisha yeye na imam ambaye wakati huu alikuwa ni al-Imam Muhammad bin Saud, imam wa Dar'iyya. Utaona watu wa bid'a maneno kama haya waliotunga al-Wahabiyya na kadha na mengineyo, ni kwa sababu ya kutaka kuchafua haki. Na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amefanya kazi kubwa sana kujitakasa. Ameandika rasail mbalimbali, na tizama hadi iliyofikia, mpaka ilifikia uvumi kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alipokwenda Madina alikodisha nyumba, ikawa lengo lake ataka kutoboa chini kwa chini afike katika kabri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfukue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya namna watu walivyomzulia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba alipangisha nyumba jirani na Masjid Nabawi, lengo lake anachimba chini kwa chini kama vile makomando, yani chini kwa chini achimbe mpaka kabri ya Nabii alayhi salatu wassalam, alafu akatoe jutha, kiwiliwili cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema mmoja katika viongozi wa Makka akaota usingizini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kwamba kuna bwana mmoja adui amepangisha kwenye nyumba ya jirani, atakuja kufukua kiwiliwili changu. Kwa yule bwana akamwambia mtawala, Akashikwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na kuuliwa. Haya ni katika mambo yaliyozuliwa. Bwana mmoja Muhammad Nu'man ameandika haya, Muhindi huyo ameandika haya, yani habari kwa zinakuja kutoka Hijaz, namna alivyozuliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi. Haya ni kwa ufupi kwamba historia iko wazi sana, tarehe iko wazi. Mapambano baina ya haki na batil hayakuanza leo, yalikuwepo tokea hapo mwanzo, na walisimama watu wa haki katika kupambana na watu wa batil na kupambana na batil, na hatima yake haki ilidhihiri kwa watu, kama vile ambavyo hivi sasa bila shaka haki inadhihiri kwa watu. Na hili miongoni mwa sababu ni watu wa haki kusimama kuibainisha haki na kubainisha batil na kubainisha njia za watu wa batil. Miongoni mwa sababu ni taalimu, elimu inayofundishwa na watu wa haki, as-salafiyun, ahlus sunna wal jamaa. Tunapozungumza njia za watu wa batil katika kueneza batili zao, hususan watu wa bid'a, tunawakusudia wale watu ambao wanakinzana na alkitabu wa sunna, wanakinzana na al-ijma' au wanakinzana na al-qiyas al-jali, wanakinzana na masail ambayo zimethibiti dalili katika masail hayo, dalili ambazo yalazimu kuziendea dalili hizo. Ama katika yale masala ambayo hakuja dhihiri dalili ambazo zalazimisha watu wafuate dalili hizo, kwa kuwa masail hayo masail ya kiijtihadi, kwa maana mabni imejengwa juu ya ijtihadi, wanawazuoni hao wamejitahidi na wanawazuoni hao wamejitahidi. Masala haya haambiwi mwenye kwenda kinyume ni mtu wa batil au ni mtu wa bid'a. Kwa tunawakusudia ni wale watu ambao wanakhalifu alkitab, wanakhalifu sunna, wanakhalifu ijma', wanakhalifu alqiyas as-sahih au aljali, wanakwenda kinyume na masail ambayo yana dalili za wazi kabisa, au wanakwenda kinyume na ufahamu sahihi, ufahamu wa dalili za kisheria, kwenda kinyume na ufahamu. Hawa ni watu wa batil, watu wa hawa ndio tunawakusudia. Ama masala ya kiijtihad, masala ambayo khilafu yake ina wajhu wa nadhar, inakubalika, kuna kule kufaa, kujuzu, kwa sababu watu wamejitahidi katika masala hayo maulama, masala ambayo hayana dalili ya wazi na marjiu yake ni istinbat au ni ijtihadi za ahli alilm. Masala hayo hakemewi, hasodolewi mtu ambaye amekwenda na msimamo fulani katika masala ya ijtihad. Na Katika hili kuna shubha ambayo inaendelea, wanaizungumza watu wa bid'a kwamba masala ambayo ni mukhtalafu fihi la yunkaru alaiha. Maneno tumeyasikia sana kwa hawa watu wa bid'a hivi sasa, wakitaka kuwaamanisha watu kwamba bid'a walizokuwa nazo ni masala ya ikhtilaf, na si sawa watu kusimama kupingana, kusemana vibaya, kukosoana, sababu ni masala ikhtilaf.
Masala katika dini yako namna nyingi, lakini sehemu kubwa mbili. Kuna mas'alatun muttafaq na kuna mas'alatun mukhtalaf. Kuna mas'alatun muttafaqun fiha na kuna mas'alatun mukhtalafu fiha. Na siku zote kitaalamu, na sehemu za kitaalamu, mtu apingwi au hakupingwi katika yale mas'alatun mukhtalafun fiha. La yunkaru al-mukhtalafu bal muttafaqun. Siku zote akitokea mtu akikwambia swala ni 7, huyo tupambane naye. Swala ni 6, huyo. Lakini tukitoa na tunaanza kugombana hivi, baada ya kabla ya magharibi kuna raka mbili hakuna, tusigombane. Kwa sababu hapo tangu zamani ni mas'alatun mukhtalaf. Kuna wanaosema kabla ya magharibi mtume aliswali raka mbili, wengine wanasema kabla ya magharibi hakuswali raka mbili. Vitabu vipo.
Maneno haya kama anavyosema al-Imam Ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hadhihi al-maqalatu ay la inkara fi masail al-khilaf. Maneno haya, maneno gani? Kwamba la inkara fi masail al-khilaf. Maneno haya nimewasikia mashekhe wawili wa kisufi wakiyatamka hivi sasa katika hadhara zao za Maulid. Au mmoja alikuwa akizungumza suala la kubeba janaza kwenda makaburini kwa sauti, kwa zile nyuradi mbalimbali. Alipoulizwa akasema asili yake hadithi imethibiti ya kukataza kusindikiza janaza kwa sauti, lakini sasa watu sasa hivi wanazungumza masala ya mkataba huwa bandari au mipira, kwa watu wakiachiwa, yani kama hawakupewa mbadala watakuwa wanazungumza mambo hayo. Kwa hiyo hizi nyuradi kama vile ni mbadala. Ni shekhe naye huyo asema,
Tunatoka hapa mpaka Kisutu tunazungumzia mkataba wa bandari tu, na mwenzetu tumembeba. Hey, kwa mchezo bwana, bandari sijui nini bandari. Tunatoka hapa mpaka kule, wengine tunamteta huyo huyo. Ah, jamaa kafa, rafiki, sio mchezo, Mungu mkubwa. Hey, kamuua huyo. Wengine wala wamsemi vibaya. Sasa wallahi jamaa alikuwa wali huyu, alikuwa yote mabaya, yote kwenda kuzika na sauti mbaya, sawa sawa, eh? Kwenda kuzika na maneno mengine mbaya. Wanachuoni wanakwambia hivi. Sasa tunaongea kichuoni chuoni. Kesho mtasikia Walidi inna lillahi. Ah, sijui kama mtanizika kimya kimya, mtasema ah, jamaa ndo kwanza juzi tukawashia mkoa, leo wamemuua. Ushaharibu. Ushaharibu. Umeelewa? Basi sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha. Unakwenda namna hiyo. Kwa kusema la ilaha illa Allah anakutia motoni. Mungu kwa wewe kusema la ilaha illa Allah ndio utatoka katika Uislamu? Eh? Jamani, mbona mnamfanya Mungu hivi? Mungu hivyo yule.
alafu mwisho akasema hivi la inkara fi masail al-khilaf, au masala ambayo ni mukhtalafu fi la inkara alayha.
Na siku zote Kitaalamu, nazungumza kitaalamu, mtu apingwi au hakupingwi katika yale masala mukhtalafu fihi, la yunkaru al-mukhtalafu bal muttafaqu.
Kwa huu tumeusikia sana huu msemo. Al-Imam Ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi anasema hadhihi al-maqalatu ay la inkara fi masail al-khilaf qad sarat a'zama dhari'ati ila sadd bab al-amri bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Uzuri unajua hii haki hii, watu wa haki wanakuwa wanaenda sawa kuanzia hapa tulipo mpaka kwa masahaba, mpaka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Tanzania al-Imam Shawkani, yani haya kwa vile maneno haya wanayosema watu wa bid'a wana wale watangulizi wao, kwa aima haya washazungumza. Anasema al-Imam Shawkani maneno haya yamekuwa ni a'zama dhari'ati, ni njia kubwa kabisa, ni uchochoro, ni mwanya mkubwa, ila saddi babil amri bil ma'rufi wan nahi 'anil munkar, kuzuia mlango wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Akikatazwa la inkar fi masail al-khilaf. Lakini masala haya wanapoyazungumza hawafafanui kwa watu, wanazungumza jumla jamala, na hiyo ni katika njia ya watu wa bid'a. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, inna mithla hadhihi al-masail al-ijtihadiyya la tunkaru bil yad. Mfano wa masala kama haya ya kiijtihadi hayakemewi kwa mkono, walaysa li ahadi, na si sawa kwa mtu yoyote, an yulzima an-nasa, kuwalazimisha watu, bitibaihi fiha, kumfata yeye huyo katika masala hayo ambayo ni masala ya ijtihadi. Walakin yutakallamu fiha, lakini huzungumzwa masala, kwa sababu masala ya ijtihadi ambao jumhuri salaf inaona kwamba masala ya ijtihadi yuko mmoja amepatia na mmoja amekosea, na hii ni kauli ya wengi ya salaf kwamba watu wawili, huyu amejitahidi katika jambo alafu wametofautiana, wote wako sawa au kuna mmoja amepatia. Sasa anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, walakin yutakallamu fiha bilhujaj al-ilmiyya, zungumzwa kwa hoja ya kiilmu. Mfano hata masala ya mwezi, mfano kuna watu wanaona msimamo huu ni sahihi, unazungumza kwa hoja za kielimu, lakini ile kauli ya pili kwa kuwa ni kauli ina wajhu nadhar na ina ulama, hufanyi inkar watusi watu au kuwalazimisha watu msimamo huo, isipokuwa kama ni waliyul amri atatabanni, ataweza kuadopt msimamo mmoja katika misimamo miwili, basi watu watamfuata waliyul amri. Lakini ule upande mmoja au katika pande mbili, mtu anaona upande wake una haki, anaruhusiwa kubainisha kwa hoja za kielimu. Faman tabayyana lahu, yule ambaye utambainikia yeye sihhatu ahadi alqawlaini tabi'ahu, usahihi wa moja ya kauli mbili atafata. Waman qallada ahla alqawli alakhar, na wale watakaofuata watu wa kauli ile nyingine, fala inkara alayhi, hakuna inkara alayhi. Haya ameyataja Sheikh al-Islam katika Majmu' al-Fatawa rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini kadhalika anasema pia al-Imam Ibn Taymiyyah, wa qawluhum masail al-khilaf la inkara fiha laysa bisahihi. Hii kauli yao nasema kwa masala ya khilafi hakuna inkar, watu wasekemeane wasipingane. Nasema al-Imam Ibn Taymiyyah sio sahihi. Fa inna al-inkara imma an yatawajjaha ila al-qawl bil-hukm au al-amal. Maelezo haya yake kidogo marefu al-Imam Ibn Taymiyyah Sheikh Al-Uthaymeen anasema rahimahullah, amezungumza raddan amman qala al-masail al-khilafiyya la inkara fiha. Anasema maneno haya kwa masail khilafiyya la inkara fiha. Anajibu, law annana qulna, law kama sisi tutasema al-masail al-khilafiyya la yunkaru fiha, wa mas'ala ya khilaf yapingwi au hapingwi yule aliyesimamia mas'ala haya, au hayapingwi yale mas'ala ala al-itlaq. Tukasema hivyo tu kwa itlaqi, kwa kuachia maneno bila ya kuyafunga au kuyaweka wazi. Na ndio wanavyofanya watu wa bid'a, wanasema hivyo afu wanaacha wazi. Masala gani hayo? Ni maulidi yafaa na maulidi hayafai? Kwa sababu wanapozungumza hapo katika hafalati zao, alafu wanaleta maneno haya, au hapo katika bid'a zao. Je, bid'a na sunna ni masala khilafia ambayo haturuhusiwi au haitakiwi kupingwa bid'a, kwa sababu ni masala khilafia? Kuna wanaosema maulidi yafaa na wanaosema maulidi hayafai. Kuna wanaosema Allah yuko juu na kuna wanaosema Allah yuko popote. Masala khilafia la inkara, unaishia hapo tu, kwa vile watu wametofautiana, la inkara. Kuzungumza maneno haya kwa itlaq, kwa kuyaachia, sio sahihi, na hii ndio tarika ya watu wa bid'a. Moja katika njia zao ni kuziachia ibara kama hizi mujmala, bila ya kuzifanyia tafsiri na bayan, bila ya kuziwekea taqyid. Hawazifungi kwamba masala yaliyokusudiwa hapa ni yapi. Hiyo ndio njia ya watu wa bid'a. Sheikh Al-Uthaymeen anasema lau kama tutasema hivi المسائل الخلافية لا ينكر فيها على الإطلاق ذهب الدين كله, dini yote itaenda zake, Uislamu wote utapotea. Hina ule wakati ambao tutabau rukhas, zitafuatwa. Kuna watu wanafata rukhsa, shekhe huyu kasema hivi, shekhe huyu kasema hivi. Mfano Abu Hanifa, al-Imamu Abu Hanifa katika msimamo wake kwa mwanamke thayibu anaweza kujiozesha mwenyewe bila idhni ya wali wake. Kiasan anakisia kwamba kama huyu mwanamke ana uwezo wa kuuza mali yake bila ya idhni ya wali wake, basi pia aweza kujiozesha, sababu haya ni mafungamano, ni mkataba huu. Ameiacha nas ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la nikaha illa biwali. Sasa kama masala khilafia hayapingwi kwa itlaqi tu bila ya kufunga maneno, anasema shekhe, dini yote itakwenda zake, dini yote itaondoka, kwa sababu kuna watu watafuata hizo rukhas. Liannaka la takadu tajid mas'alatan, kwa sababu wewe hutokurubia tajidu mas'alatan, utayakuta mas'ala illa wa fiha khilafu baina an-nas, isipokuwa mas'ala hayo yana khilafu baina an-nas. Yani leo kuna khilafu katika mambo ya aqida baina an-nas, Allah ataonekanwa yaum al-qiyama au hataonekana? Mas'ala ina khilafu. Kuna watu wanaona Allah hataonekana, Allah yuko juu au yuko popote. Kuna watu wanasema Allah yuko juu, na hawa wako pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa wako pamoja na dalili katika Qur'an, na kuna watu wanasema yuko popote. Mas'ala haya ni mas'ala khilafia baina an-nas. Lakini je, mas'ala haya hayapingwi kwa sababu tu watu wametofautiana? La. Al-masail al-khilafiyya tanqasimu ila qismain. Sheikh Al-Uthaymeen anasema mas'ala khilafia yamegawanyika sehemu mbili. Qismun au qismin, kigawanyo cha mwanzo ni masailu ijtihadiyya, ni masala ya kiijtihadi, yasughu fiha alkhilaf, yajuzu, yani khilaf ina wajhu an-nadhar, unaweza watu kutofautiana katika masala hayo. Alkhilafu fihi jaiz au mu'tabar, bimaana anna alkhilafa thabitun haqq, khilafu ni thabit haqqan walahu hadhun min an-nadhar, na ina hadh katika nadhar, katika mitazamo ya kielimu. Fahadha la inkara fihi ala almujtahid, hapa yule mujtahidi hapingwi.
Ama amatu nas, ama wale watu sasa wasiokuwa mujtahidu, fa innahum, wao yulzamun, watalazimishwa bima alayhi ulama baladihim, kwa yale ambayo wako nayo watu maulama wa miji yao. Mpaka mwisho wa maneno yake. Nitahamia katika alqismu thani, ama kigawanyo cha pili ni khilafu la masagha lahu wala mahalla, hakuna njia, hakuna kufaa lilijtihadi fihi, hakuna kufaa ijtihadi katika masala hayo. Fayunkaru ala al-mukhalif, yule anayepinga, anaye mukhalif, anayekwenda kinyume na masala ambayo hakuna njia wala nafasi ya ijtihadi, ni masala kusihi kwake au kutokusihi kwake ni kwa dalili za kisheria za wazi. Kwa anayepinga masala hayo, imma kwa kuona yafaa hali ya kuwa hayafai kwa dalili, au kwa kuona hayafai hali ya kuwa yanafaa kwa dalili, huyo atakiwa apingwe. Li'annahu la udhra lahu, kwa sababu hapo mtu huyo hana udhur. Haya amezungumza Sheikh Al-Uthaymeen na yamenukuliwa katika Liqa al-Bab al-Maftuh. Lakini pia nitasoma maneno ya khasimu watu wa bid'a. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikutana na mambo kama haya au maneno kama haya, aliambiwa mbona wewe wapinga kila kitu, mbona wewe wapinga watu, na hakuna inkar katika masala ya khilaf. Tazama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika wakati wake akasema, fa in arada alqailu masail alkhilaf, kama anakusudia asemaye hivyo masail alkhilaf, fahadha batil yukhalif ijma' al-umma, jambo hili ni batil na khalifu ijma' al-umma. Fama zala as-sahaba, waliendelea masahaba wa man ba'dahu, na wale waliokuja baada ya masahaba, yunkiruna ala man khalafa, wanampinga yule aliyekhalifu, wa akhta, na akakosea, kaina man kana, yoyote. Masahaba walikuwa wakipingana wenyewe kwa wenyewe. Ukisema tu kwamba mambo ambayo watu wametofautiana haifai kupingana, kufanya raddi hivi, si sawa. Na anasema hivi, na maneno mengine ya mwanachuoni si faqihi. Faqihi mtu msomi hasemi maneno haya, kwa sababu watu walipingana. Tunamuona Ibn Mas'ud alipowapinga wale watu waliokuwa wanafanya dhikri pale msikitini, au sio? Tumekariri kusema hawa waliona utaratibu ule wafaa, hawa waliona utaratibu ule nini haufai, lakini walipingwa na walifanya maya wengine wale. Ndio maana ukisoma kile kisa, hawa jamaa mwishowe waliungana na makhawarij wana Harawan. Wengine hawakukubali kabisa msimamo wa masahaba pale walipopingwa, lakini hawakuachwa. Abdullah ibn Abbas alikwenda kuwapinga wale, au sio? Watu wana Harawan, si walikuwa na hoja zao dhidi ya nani? Ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, alaysa kadhalik? Kwenye mambo mangapi? Hoja zao zilikuwa tatu, lakini walipingwa na wale ambao baada ya hoja walikataa kurudi, walikwenda kupigwa. Kwa hiyo utaona mtu anapozungumza kwamba tu kwa kufunga tu kwa masala ya khilafu watu hawapingani, hawasemani, hii ni kuonyesha watu ufahamu wao mbovu. Masala gani hayo? Khilafu ambayo ina wajhu nadhar katika sheria, kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana kwa sababu kumekuja dalili hii na dalili hii, au ufahamu wa wanawachuoni katika kuielewa aya hii, kuna walokwenda hivi na hivi, kuna masala khilafia. Naam, la inkara fiha, eka wazi hivyo. Ama mtu anakhalifu nassan sarihan au anakhalifu ijma' au qiyas jali, masala haya anapingwa mtu, bali anapingwa kwa mkono. Tunaona walipigwa al-khawarij pamoja na walikuwa wanaona kama wana wajhu wa dalili upande wao, lakini walipingwa kwa hoja, walipingwa kwa mkono kabisa.
Anaendelea kusema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kaina man kana walau kana a'lama an-nas wa atqahu, hata kama huyo mtu atakuwa yeye ndio mjuzi wa watu na ni mcha Mungu zaidi. Wa idha kana Allah, na ikiwa Allah ba'atha Muhammadan bil huda wa dinil haqq, ikiwa Allah amempeleka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huda, kwa ilmu na dini ya haki ambayo ni amali salih, wa umirna bittiba'ihi au wa amarna bittiba'ihi, na akatuamrisha Allah tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akatuamrisha, wa amarna bittiba'ihi, akatuamrisha tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watarki, na akatuamrisha watarki ma khalafa, kuacha yale ambayo yanakhalifiana na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famin tamami dhalika, katika kulitimiza hilo au kutimia hilo, anna man khalafahu min alulama'i mukhti, yule atakaye khalifu kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wanawazuoni, mukhti, mwenye kukosea, yunabbah, atazinduliwa ala khata'ihi, wale kosa lake, wa yunkaru alayhi, na atapingwa kwa sababu amemkhalifu nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in urida bimasail al-ijtihad, na ikiwa huyo anazungumza kwa masail khilafu, watu hawapingwi au hawapingani na kufanyiwa raddi rudud, anasema ikiwa ni masail hayo ni yale ya ijtihadi, fa masail al-khilaf allati lam yatabayyan fiha as-sawab, masail ambayo ya ikhtilafu ambayo haiko wazi, haijabainika sawabu, kule kupatia na ile haki iko wapi, masala yana khilafu baina ulama, khilafu ambayo ni mu'tabar yazingatiwa. Sheikh anasema hadha kalamun sahihun, mtu akisema hivyo kwa masala haya la yunkar alaiha, ile khilafu ambayo ni mu'tabar ambayo zao lake ni ijtihadi ya wanawazuoni, hapo anasema maneno haya itakuwa ni sahihi. Wala yajuzu lilinsani an yunkira shay'an likawnihi mukhalifan limadhhabihi au li'adati an-nas, na haifai kwa mtu kulipinga tu jambo kwa sababu la khalifiana na madhehebu yake au laendana na kinyume na ada za watu. Maneno ni mengi sana haya, lakini itatosha kuweka wazi. Maneno ya wanazuoni yako mengi sana katika hili, si sahihi, kwa sababu sasa hivi huu ni msemo unaenea upande wetu sisi, unakuwa ni upande una tabu na masala ya khilafia, watu wametofautiana, lakini imekuwa ni nongwa, watu kila siku wasema, watu watukana wanawazuoni. Wana sasa hivi ukabainisha haki unatukana mashekhe. Hivi kuna watu wale watukana wanawazuoni wa ahli sunna kama watu wa bid'a, lakini sasa hivi unaona wanasimama wanalingania heshima kwa heshima ulama, haswa bwana Barzanji amekuwa ni mwanachuoni mkubwa sasa hivi kwamba watu wanamkosea adabu, lakini alipotukana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ametukanwa sana, alikuwa mwizi, mporaji, jambazi. Ziko sauti kabisa vijana fulani, jambazi alikuwa, matusi mengi. Hakuna aliosimama kwamba hawa wanakosea adabu wanawazuoni au Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sio shekhe, sababu katika wao yupo wanasema ni shekhe wa karne ya 12, sio shekhe. Sasa tutazame turathi za ilmu ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na za Barazanji. Turathi, nikisema turathi naeleweka. Elimu, vitabu alioandika Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, elimu aliyoiacha wanafunzi wake ambao wengi ni watoto wake mpaka leo, wale kina Alu Sheikh, ilmu aliyoiacha na ilmu ya Barazanji tuiweke katika mizani ili tuone nani ana baa, ana mkono mrefu katika ilmu ya kisheria, tena ilmu ya kisawasawa ya haki, sio khurafati na bid'a.
Kwa huyu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sio Sheikh, ni muhuni tu fulani. Kila siku watu wanaona mpaka hatumtaki Wahabi, mpaka mmemtungia kaswida, mpaka kaswida zimeimbwa hatumtaki Wahabi. Ametukanwa sana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na hawawezi wote wanaomtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuleta hujja kwa nini mnamsema vibaya kupitia vitabu vyake viko. Hakufanya dawa siri, alifanya dawa ya dhahiri. Aliandika rasail mbalimbali, vitabu mbalimbali. Hebu mkosoeni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa ilmu na hujja. Alikosea katika jambo hili. Hatusemi kwamba hakukosea katika masala rabbi ya kiilmu, lakini msimamo wake ulikuwa ni msimamo wa batili katika hili na hili na hili. Semeni. Kwa hiyo hafai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kama mtu anaweza aseme, sio masala ya tashaddud kwamba alikuwa si mutashaddiduna, walikuwa kadha. Mawahabi sifa zao kuwatazama hawana adabu.
Sasa tatizo la kwanza la kila Wahabi ni uelewa au ufahamu. Tatizo la pili ni tashaddud. Tashaddud ni ile mtu kukazia msimamo, hukubali msimamo wa pili. Katika masala ya kiilmu ukisikia kuna madhehebu, maana yake ni hawa wameelewa hivi, hawa wameelewa hivi, kazi iendelee. Hizo ndio madhhabi. Lakini Wahabi alipo, anachoelewa yeye ndio hicho tu, wengine wote motoni. Ukimuona Wahabi anaruhusu njia tatu, njia nne, na anasema hizo njia zinafaa, ila yeye kachagua njia hii, huyo sio Wahabi. Kwa tatizo la pili la Wahabi ni tashaddud, yani hakubali njia ya pili kwa mwenzake, ila ile njia yako ya pili wewe ni motoni au wewe ni dhalala finari au ni khurafi na kadhalika, ila yeye ndio yuko sawa sawa. Hili ni tatizo kubwa la Wahabi la pili, tashaddud. Wahabi akiwa si mutashaddid unamuonea, huyo sio Wahabi. Tatizo la tatu, nidhamu. Nidhamu. Wahabi katika ubora wake lazima awe hana nidhamu. Wahabi akiwa na nidhamu, anaheshimu wazee, anawatukuza wanawachuoni waliopita, anawathamini wazee wake hata kama wako tofauti na yeye, huyo sio Wahabi, mtafute jina jingine.
Sasa mtu akikosa adabu tu Wahabi. Kwa wale waliokosa adabu kabla ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kuzaliwa, nao pia mawahabi. Ha? Najua jamaa sijui yani, sijui Allah anihifadhi sana ulimi wangu. Sio ni watu wa aina gani? Kwa wale mutashaddiduna kabla ya kuzaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, nao pia mawahabi. Ha? Na wale ambao walikuwa kwa sababu wana tatizo la ufahamu, haya wale ambao pia walikuwa wana ufahamu, wana tatizo la ufahamu kabla ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, nao pia ni mawahabi. Kwa sababu taarifa au haddi lazima iwe ni mani, iwe ni shamil mani. Katika taaluma ya kudefine kitu, ukifanyia taarifu kitu, ni lazima hiyo taarifu, hiyo definition iwe ni shamil mani. Ukisema baskeli bwana ina magurudumu mawili, tambua na pikipiki na basi hiyo taarifu ya baskeli haifai, kwa sababu kumbe kwenye hiyo taarifu kuingia nini? Pikipiki pia. Kwa sio mani, ni lazima iwe mani shamil, ikusanye zile sifa ya kile unachokielezea na izuie kusiingie chengine. Kisema hivyo naeleweka? Naeleweka? Sasa wewe ukisema kwamba hawana adabu mawahabi, sasa asokuwa na adabu kabla Sheikh Muhammad bin Abdullah kuzaliwa naye wahabi. Mutashaddiduna, wale mutashaddiduna kabla ya kuzaliwa Sheikh Muhammad bin nao mawahabi. Ufahamu, wale waliozaliwa kabla Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wakawa wana ufahamu, wana matatizo kwenye ufahamu, nao mawahabi. Wengine hawa ni watu wa tajsimu, mujassima, wanampa Allah kiwiliwili. Wapi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wapi amesema hivyo kwamba Allah ana kiwiliwili? Ama kuthibitisha sifa za Allah kwamba Allah ana mikono miwili, Allah ana uso, mikono ambayo, uso ambao, au sifa ambazo zalingana na utukufu wa Allah. Allah hafanani na kitu chochote, laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Kama kauli hiyo ya Sheikh ndio kauli ya salaf.
Kwa masalafu wote mujassima na wote mawahabi. Maana mpaka leo hawana wanaropokwa tu. Wameshindwa kabisa. Wameshindwa. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba haya tunayoyafanya, hiki tunachokifanya kuwapinga na kueneza njia za watu wa bid'a ni njia sahihi, na wala hatutukani mashehe, wala hawatukani mashehe, bali kufanya hivi ni ishara ya kuwapenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu nyinyi yaumul qiyama mtabeba mizigo yenu na mizigo ya wale mnaowapoteza. Kwa ni bora tuwapunguzie mizigo kwa kuwanyofoa nyofoa vijana, kama nyinyi mtakuwa hamnyofoki huko, kwa sababu kuna mizigo na bahasha, lakini hawa vijana wanaweza kunyofoka, tukawa tumewapunguzia mizigo. Kwa hiyo sisi twawapenda kwa ajili ya Allah hao mashehe zenu wapotevu. Na haya ndio maneno ya ahlul ilmi kwamba wale wanaoradi mukhalifin, basi hao wana mapenzi na hao wanaowaradi kuliko baba zao na mama zao, kwa sababu kubainisha kwamba hii ndio njia sawa, huenda yeye akaja katika usawa, au wale waliomfuata wakaachana na ile batili, akawa tumempunguzia mizigo ya kubeba yaumul qiyama. Baada ya hapo mimi nitakwenda katika njia ya kwanza. Leo nadhani tuzungumza njia moja miongoni mwa njia za watu wa batil, hususan masufi sasa hivi katika hadhara zao, ni njia ya majitaka, kuchafua madhhabu salaf, kuchafua madhhab ya ahli sunna wal jamaa, na kuwachafua as-salafiyun ahli sunna wal jamaa kwa kuwabeza na kuwazulia uongo. Na katika hili nitamnukuu shekhe mmoja, yule ufahamu nao ni riski.
Ufahamu nao ni riziki. Kwani wewe umeelewaje?
Huyu bwana alikuwa akizungumzia mada kwa nini kuna ikhtilafu, ikhtilafu zimetoka wapi, zungumza. Alafu akaingia kugawanya kwamba kuna ikhtilafu siasia, asili yake Hijazi, masala ya imama na khilafa akayataja. Alafu akasema kuna ikhtilafu itikadia ambao wanasema leo watu wamezichanganya, wamezitia katika dini. Na ukimsikiliza unaona sasa, yani khilafu za kiitikadi hazimo katika dini. Unaweza kama namzulia, ukisikia sauti yake ndio utajua kumbe kasema.
Kwa nini kuna ikhtilafu? Ikhtilafu zimetoka wapi? Kwanza, tunaposoma historia ya Uislamu, wanaeleza wanawachuoni ikhtilafu ziko katika sura tatu. Leo tunazichanganya hizi ikhtilafu. Kuna ikhtilafu siasia ambazo asili yake ni Hijazi na Irani. Magomvi yao asili yake ni ya kisiasa, leo yametiwa katika dini. Ikhtilafu siasia, mivutano ya kisiasa. Hijaz kwa maana Arabuni walikuwa na matatizo yao na Wairani ya kisiasa, yana vyanzo vingi, na moja katika vyanzo vyake ni al-imama au al-khilafa, masala ya uongozi, na watu wapitie katika Islamic history. Ikhtilafu ya pili, kuna ikhtilafu i'tiqadiyya, mivutano ya kiitikadi. Hii nayo leo watu wameichanganya, wameifanya iwe katika dini.
Yani yeye anaona ikhtilafu za kiitikadi hazimo katika dini. Sasa leo watu wamezichanganya. Ajiona ni kama mfundi sana yeye, kama ni msomi sana vile akiongea. Alafu akafikia kusema hata uanzaji wa firqatu salafia ambayo ilianza karne ya 4, Firqatu salafi anasema ilianza karne ya ngapi? Ya 4. Alafu akasema madhhabu ya salafi yameanza karne ya 4 kwa watu kudai kuwa wao ni wafuasi wa Imam Ahmad, kujinasibisha kule. Watu wasizani yameanza leo. Anasema yani watu wasizani haya madhhabu salaf au hii firqatu salafia, watu wasizani imeanza leo. Sawa, kweli haikuanza leo, lakini sasa imeanza karne ya ngapi? Ya 4. Kwa wale waliodai kuwa wao ni wafuasi wa Imam Ahmad wakawa wanajinasibisha kwa Imam Ahmad.
Hata katika historia ya uanzaji wa firka salafia, usalaf ambao ulianza katika karne ya 4, madhahabu ya usalafi watu wasifikiri yameanza leo, yameanza karne ya 4, yameanza karne ya 4, yameanza karne ya 4 kwa watu kudai wao ni wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, walijinasibisha kule, ndipo ulipoanza usalafi.
Mshamuelewa? Mshamuelewa? Huyu bwana huyu kama ana kitu fulani, ana woga fulani hivi akizungumza, yani sababu kama vile kapanda farasi moja, japo farasi moja mguu wake uko pembeni, mwingine kama kawe katikati. Kwa vile akizungumza kama ana kijiwoga, msidhanie imeanza leo hii, manake sawa madhhabu salafi ipo, lakini pia haikuanza karne ya ngapi? Ya 4. Usiseme urongo. Huko sasa imeanza karne ya 4 kwa wale waliodaiwa ni wafuasi wa Imam nani? Ahmad, kwamba wanajinasibisha kwa Imam Ahmad. Huyu bwana akaendelea kusema baadaye hii madhhabu salafi ikafifia, baadaye ikajapata nguvu wakati wa Ibn Taymiyyah.
Ukawa kama umefifia, ukaamshwa tena katika karne ya 7, kipindi cha mwanawachuoni Ahmad ibn Taymiyyah. Ukawa umefifia, ulikuja kuibuliwa moja kwa moja mambo ya kiitikadi ya historia yake katika karne ya 12 katika kipindi cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, na pale ndipo lilipotoka jina la Wahabi. Wahabia limeanza katika karne ya 12.
Yani kana kwamba hawa madhhabu salafi ina mashekhe wake fulani, katika hao ni Ibn Taymiyyah. Alafu anasema ikaja ikapata nguvu tena katika wakati wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi, Sheikh wa karne ya 12. Anasema ndio huko ilipotoka ile nisba ya Wahabia, hapo ndio ilipopata nguvu usalafi. Yani usalafi ulipata nguvu wakati wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Na mvutano ulikuwa ni katika masala ya kiitikadi, masala ya baraka. Je, baraka inaweza kupatikana kutoka kwa mtu? Unyenyekevu waweza kutoka kwa mtu au kupatikana kwa mtu? Akazungumza hivi. Alafu bwana akaendelea kusema ilipokuja firka ya salafia walikuwa ni mutashaddidun katika furuu au katika sharia, walikuwa ni mutashaddidun katika sheria. Yani masalafu walikuwa ni mutashaddiduna sana katika mambo ya sheria. Hapo ilipokuja firka hiyo au fikra hiyo ya salafia. Anasema ukisoma yani kwenye vitabu, mwenye anasema Islamic history, watu wasoma Islamic history, ukisoma walifikia anayevuta sigara ni haramu. Yeye akasema hivyo kwa maana ile hukumu ya sigara yenye kuvuta ni haramu, na kila anayevuta sigara ni mshirikina. Yani ilipokuja hiyo firqatu salafia walikuwa ni mutashaddiduna katika nini? Sharia, hususan furu', sio katika usuli. Akatoa mfano wa sigara, walikuwa wanasema sigara haramu na kila anayevuta sigara ni mshirikina. Tena akaendelea kusema kila mvuta sigara ni mshirikina. Walikuwa mutashaddidun au mutashaddidin fil furu'i, Sio katika usuli sharia, sababu alikuwa anazungumza Kiarabu, anazungumza na hivi.
Ilipokuja fikra ya salafia, ukiisoma usalafu, wao walikuwa mutashaddidun fil ashiya. Ukisoma katika historia, walifika walimuita anayevuta sigara kwamba ni haram, na kila anayevuta ni mshirikina, kila mvuta sigara ni mshirikina. Yani walikuwa mutashaddiduna fi furu'i sharia, sio fi usuli sharia. Msije mkadhani nauzungumzia usalafi, yani nazungumzia tulikotoka huko.
Hii ndio njia miongoni mwa njia za watu bid'a. Na pale alikuwa anazungumza msikitini, na ni video clip ambayo iko katika YouTube. Kwa amewamainisha watu, amewadanganya watu kwa madhhabu salaf imeanza karne ya 4. Kwa kabla ya karne ya 4 hakukuwa na madhhabu salaf. Au yeye akatumia neno firqatu salafia, ikiwa anamaanisha firqatu salafia kwa maana firqatu najia haqqun, ikiwa anamaanisha kwa firqatu salafia ni firqa kama firaq adalla ambazo zipo katika saha alhizbia, fahadha batil, fahadha batil. Hapa pana mambo mawili. Madhhabu salaf imeanza karne ya 4 kwa wale waliodaiwa kuwa ni wafuasi wa Imam Ahmad. Hili jambo la mwanzo. Jambo la pili, madhhabu salaf ilipodhihiri watu wake walikuwa ni mutashaddiduna katika furu', sio katika usuli sharia. Na mfano aliotoa ni kwamba wao walikuwa uvutaji wa sigara hukumu yake ni haramu, na kila anayevuta sigara ni mshirikina. Tukiingia kumjibu huyu bwana, sisi tunasema wewe muongo, japo mtu mkubwa haambiwi muongo, lakini kwenye dini hata ukiwa mkubwa unapoongopea unaambiwa hadha kadhib, huu ni uongo, huu ni uongo, na wewe umeongopa. Imma kama hujui basi utakuwa hujui, lakini umezungumza kitu kwa uhodari sana, na utakuwa umeingia katika ile jahl al-murakkab, sababu kitu ukijui ukakizungumza, au wajua ukweli lakini unaongopa tu sababu ya hawa uliokuwa nayo, ili kuweza kuirudisha haki hii waliokuwa nayo as-salafi. Naam. Kwa maneno haya si maneno ya kweli, kwa sababu yamekhalifiana na alwaqi, na ule uhalisia, na hiyo ndio ainul kadhib, ndio uongo wenyewe. Sasa sisi tunataka tubainishe tu kwamba madhhabu salaf ndio madhhab waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio madhhabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba zake. Tumezungumza mara kwa mara, mara kwa mara tumezungumza neno salaf katika lugha, maana yake ya kusudiwa ni kile kilichopita au wale waliotangulia. Lazima kuja aya nyingi, faman jaahu maw'izatu min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa'i illa ma qad salaf. Salaf maana yake ni kitu kimepita kimetangulia lughatan. Ama katika istilahi, neno hili istilahi maana yake ni maana kubaliwa, iliyokubaliwa na kundi fulani kutumika neno hilo, au kwenye kundi fulani au majali fulani, aspect fulani, faculty fulani, yatumia tamko hili kwa maana hii. Hiyo ndo maana ya istilahi. Kuna maneno yaweza kutumika katika lugha tu ya kawaida, lakini ukija katika uwanja fulani au faculty fulani ya kielimu Neno hili lina maana moja, mbili, tatu. Hiyo ni ndio maana ya istilah. Na istilah, istalaha yastalih, istilah asili yake ni kitu kimekubaliwa, mastalah alayhi an-nas. Kwa istilahan maana ni kitu wamekubaliana watu katika kundi fulani kutumia, ima watu wa sheria, watu wa lugha. Tuko pamoja? Kwa katika istilahi tamko hili la salaf hutumika kwa maana ya sahaba, na hii ndio maana muttafaqun alayhi kwa maneno salaf linapotamkwa katika istilahi ya kielimu ya dini inakusudiwa ni masahaba. Na kumesemwa wanaingia pia at-tabi'una lahum biihsan wa atba'u tabi'in kadhalika wanaingia pia. Kumesemwa, tumetoa mifano mbalimbali tunapozungumza. Mfano ni kauli ya Abdullah ibn Mubarak ambaye huyu ni tabi'i rahimahullahu ta'ala, maneno ambayo ameyataja al-Imam Muslim katika muqaddima wa sahihi yake pale aliposema da'u hadith Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu salaf. Ikiwa yeye ni tabi'i anawaambia wanafunzi wake acheni hadithi za Amr ibn Thabit, msisimulie kwa watu, kwa sababu Amr ibn Thabit kana yasubbu salaf. Salaf ni kina nani? Masahaba. Salaf ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tamko hili sasa limetumika sana katika vitabu. Nimesema nikijaamua kuzungumza nitazungumza kidogo kwa vitabu. Ukitazama maneno haya katika Sahih Muslim kama nilivyosema, ameyataja Imam Muslim, lakini pia al-Imam Muslim ana maneno yake mwenyewe, achia kwamba haya ni maneno ya Abdullah bin Mubarak. Al-Imam Muslim ana maneno yake akizungumza kuhusiana na salaf. Al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi ni maarufu katika msimamo wake katika masala ya an'ana. An'ana ni isnadi iliyokuja ndani yake katika wapokezi ametumia an fulani. Al-Imam Muslim anaona kwamba ni isnadi hiyo ni isnadu muttasil, kwa sharti huyu alotumia an kutoka kwa huyo fulani ayo waliishi katika wakati mmoja, almuasara, waliishi katika asri moja, alafu iwezekane kukutana, imkanu liqa. Tukitazama umri wa huyu na huyu, hayawezekana walikutana hii asri walioisha na hivi umri zao ile, kuna uwezekano walikutana. Al-Imam Muslim anaona yatosha kuwa isnadi hiyo ni muttasil. Kwa hiyo an Al-Imam al-Bukhari na wengine kama kina Ali ibn Madini wanaona isnadi iliyokuja kwa an iwe na ili tuseme hii isnadi hapa ni muttasil, pana maunganiko hapa, iwe huyu alotumia an kutoka kwa fulani iwe waliishi pamoja, alafu iwe kulithibiti kukutana alau mara hii moja. Kwa al-Imam Muslim yeye huo msimamo haukubali, kwa ikawa anapinga wenye msimamo huo kwa maneno kidogo magumu. Tanzania kama wanawapinga sio maulama au sio watu mabingwa yawezekana kuliko yeye katika ilmu ya hadithi. Kwa hiyo sitosoma kwa sababu sio mada yetu, lakini akafika kusema wama alimna ahadan min a'immati salafi mimman yasta'milu al-akhbara wa yatafaqqadu sihhata al-asanidi wa saqamaha mithla Ayyuba as-Sakhtiyani wa Ibn Aun wa Malik ibn Anas wa Shu'bah bin Hajjaj wa Yahya ibn Sa'id al-Qattan wa Abd al-Rahman ibn Mahdi wa man ba'dahum min ahli al-hadith. Fattashu an mawdi' as-sama' fi al-asanid kama idda'ahu alladhi wasafna qawlahu min qabl. Sasa akawa anasema sisi, anasema ma alimna, hatujajua yoyote, hatumfahamu yoyote katika imati salaf. Hapo ndo mahali shahid. Haya mengine yote huko hayana kazi sana mpaka mwisho. Lakini anasema hatujamjua yoyote katika imati salaf. Al-Imam Muslim anatumia as-salaf kwamba kuna maimamu wa salaf, a'immatu salaf, alafu akawataja mfano katika wale ambao wanazitumia habari na wanapekua na kufuatilia usahihi wa isnadi na udhaifu wake, mfano Ayyub As-Sakhtiyani kamtaja, mwingine wa Ibn Aun, mwingine wa Malik ibn Anas, wa Shu'bah ibn al-Hajjaj, wa Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Hao wote ni katika a'immatu salaf ambao si masahaba, lakini ni katika wale waliofuata masahaba kwa ihsan katika qurun al-mufaddala. Hawa anawataja al-Imam Muslim kwamba hawa ni katika a'immatu salaf, mpaka mwisho akasema fattashu an mawdi' as-sama', yani hatujamjua yoyote katika hawa amepekua pekua ile sehemu ya samaa fil asanid, kama da'ahu alladhi wasafna qawlahu min qabl, kama alivyodai yule ambaye tumeitaja kauli yake hapo kabla. Japo alikuwa hasarih kama ni al-Imam al-Bukhari, sasa alikuwa ana adabu. Wenzetu walikuwa wanaradiana lakini wana adabu. Hawa ni salafi kwa salafi, kwa walikuwa wana adabu. Leo radi zetu masalafi kwa salafi kitama zimetoka adabu zile ya rudud baina salafiyin mimman wasafna qawlahu qabl, au sio? Haya, hiyo ni sehemu ya mwanzo. Al-Imam Muslim ametaja neno salaf, a'immati salaf. Lakini pia al-Imam Muslim kabla ya maneno haya hapo mwanzo alisema fa in idda'a qawla ahadin min ulama'i salaf bima za'ama min idkhali sharitati fi tathbit al-khabar tuliba bihi walan yajida huwa wala ghayruhu ila ijadihi sabila. Anasema kama atadai huyo mwenye kudai kwamba ili kwenye anana kuwe na al-muasara na kuthibiti nini al-liqa, kama atadai qaula ahadin min ulama'i salaf, kauli yoyote katika ulama'i salaf. Tizama hawa wanaozuoni, yani al-Imam Muslim alikuwa anaona yani iko hujja kwa ulama'i salaf kama kuna mambo ameyazungumza. Ukisoma bwana raha sana. Sasa anasema huyo aliodai hivyo kama atasema kuna kauli ya maulama wa kisalaf bima za'ama min idkhali sharita, kwa yale aliyodai kuingiza hiyo sharti fi tathbiti al-khabar, katika kuidhibitisha khabar. Sharti gani? Thubutu liqa tuliba bihi, atatakiwa ailete. Kama kuna ulama salaf wanasema alete, wala yajida huwa wala ghairuhu ila ijadihi sabila, nasema hawezi pata yeye wala asokuwa yeye kama ana mwenzie, fi ijad au ila ijadi, katika kuileta hiyo kauli sabila, hawezi pata njia, hawezi fikia huko. Mahallu shahid ulama nini? Ulama salaf. Kwa hiyo utaona neno hili limezungumzwa sana na aima na maulama sehemu nyingi. Sina haja sana ya kutumia muda mrefu sana, lakini Al-Imam Shatibi kadhalika katika Al-I'tisam, aya niliyosoma hii tumesoma ni Sahihi Muslim hii, amin ni sharh ya Sahihi Muslim ya Al-Imam An-Nawawi. Kwa haya maneno ya Al-Imam Muslim yanapatikana katika mukaddima yake. Hii kitabu changu ni ukurasa wa 280 aya ya pili, na yale ya mwanzo ambayo niliyatanguliza Ma alimna ahada min a'immati salafi, ukurasa wa 284 katika sharhi ya Muslim hii ya al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambao ni mujallid wa kwanza. Na nitakuja kuosoma maneno pia al-Imam an-Nawawi mwenyewe ambaye ni ash-Shafi'i, ambaye ni sahibu ish al-Majmu', si ndio? Sharh ya Muhadhab. Nitakuja kumsoma pia na maneno yake. Pia naye ajua kama kuna salaf. Lakini mashafi hawa bwana, mashafi hawa hawajui. Au wajitia hamnazo, kwani hawajui au ni hamnazo tu hawa? Sasa al-Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi, ukisoma katika al-I'tisam, ametaja pia na maneno ameyataja. Al-Imam Shatibi anachukua maneno kutoka kwa Al-Hasan, na baadhi yao wanasema katika al-Makhtuta imekuja an Anas. Al-Imam Shatibi anasema qala, amesema imma Al-Hasan al-Basri au Anas ibn Malik, yani Anas ibn Malik imma au Al-Hasan al-Basri, anasema law anna rajulan adraka as-salaf al-awwal, law mtu yoyote angali wadiriki na akawapata au kuwaona as-salaf al-awwal, engeli waona, thumma bu'itha al-yawm, kisha akafufuliwa leo, ma arafa min al-islam shay'a, asinge ufahamu Uislamu kwenye Uislamu kitu chochote, namna hali ilivyobadilika katika zama hizo. Kwa anasema law anna rajulan adraka as-salaf al-awwal, wa salaf al-awwal ni masahaba, lau mtu angeliwaona yule aliwadiriki masahaba akawaona masahaba namna Uislamu wa masahaba ulivyokuwa, alafu akafufuliwa leo baada ya fitna na hawa na bid'a zilizoenea, basi anasema Al-Hasan al-Basri asingeli ufahamu, asingeli jua na kufahamu katika Uislamu chochote. Haya ni katika maneno pia ameyataja al-Imam Shatibi katika Al-I'tisam. Kitabu hichi au tabaa yangu mimi ni ukurasa wa 18, ukurasa wa 18. Utaona kwamba neno salaf lilitumika na maimamu wakubwa kuonyesha wale waliotangulia katika dini hii wakiwa masahaba au wakiwemo attabi'una lahum biihsan wa atba'u tabi'in. Na maneno ni mengi sana, yani ukisoma vitabu ni vingi. Sasa hapo ni kwa ufupi. Sasa tunapozungumzia madhhabu salaf, maana yake ni ile njia au mapito. Madhhab sababu ni ismu makan. Madhhab ni sehemu mtu anakwenda, lakini muradi wake madhhab ni yale mapito ya kielimu waliopita, ni njia waliokuwa nayo watu katika mambo ya kidini, sharia, itikadi, madhhabu yao. Wewe ni madhhabu gani? Ni ile njia yako unaofuata katika dini. Neno hili linatumika kwa maana hiyo. Kwa tunapozungumza madhhabu salaf, Al-Imam Safarini rahmatullahi ta'ala alayhi anasema katika Lawami al-Anwar, ana maneno mazuri anasema, al-muradu bimadhhabi salaf ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram, ni yale waliokuwa nayo masahaba watukufu ridwanullahi ta'ala alayhi, wa a'yanu tabi'in, na wabora wale katika tabi'in, lahum biihsan, lakini wale waliowafuata a'yanu tabi'in lahum biihsan, wale waliowafuata wabora katika wale waliowafuata ambao ni wabora waliowafuata masahaba kwa ihsan, wa atba'uhum, na wale waliowafuata hao tabi'in, wa immatu din, na maimamu wa dini, mimman shuhida lahu bil imama, wale ambao wameshuhudiliwa uimamu wao katika dini, wa urifa idhamu sha'ni, ikajulikana utukufu wao, jambo lao, ukubwa wa jambo lao, fi dini, katika dini. Watalaqa an-nasu kalamahum khalafan an salaf, Duna marumia bibid'a, watu wakapokea maneno yao, wale waliokuja wakapokea kutoka kwa wale waliotangulia pasi na kulembewa na kutupiwa sifa ya bid'a. Ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Safarini anaeleza madhhabi salaf, manake ni njia, ni yale mafunzo waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wabora katika at-tabi'un ambao waliwafuata masahaba kwa ihsan, yale mafunzo waliokuwa nayo, hiyo ndio madhhabi salaf wa atba'uhum, na wale waliowafuata hao kwa ihsan mpaka aimmatul huda, mpaka leo atakayekuwa juu ya yale mafunzo waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafuata mafunzo yale, akafuata njia zao kwa ihsan, huyo anaambiwa yuko juu ya madhhabi salaf. Kwa madhhabi salaf imeanza lini sasa? Yani nyie mliosikiliza kwa haya maneno mshajua salaf ni kina nani, au sio? Sasa madhhabu salaf maana ni madhhabu ya nani? Ya masahaba. Yani kabla hajasema al-Imam Safarini wewe ushaelewa. Sasa madhhabu salaf imeanza karne ya 4.
Hata katika historia ya uanzaji wa firka salafia, usalaf ambao ulianza katika karne ya 4, madhahabu ya usalafi watu wasifikiri yameanza leo, yameanza karne ya 4, yameanza karne ya 4, yameanza karne ya 4 kwa watu kudai wao ni wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, walijinasibisha kule, ndipo ulipoanza usalafi.
Kweli anayezungumza maneno haya anazungumza amefanya utafiti wa kielimu au amekurupuka? Amekurupuka au ameamua kudanganya watu? Madhhabu salafi manake ni njia walikuwa nao masahaba wa Bwana Mtume. Na hawa wanaozungumza hivi soma Wahabi, kwa sababu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab jamani kazaliwa mwaka 1115. Hawa tuliowataja, yani utofauti wake na Sheikh Muhammad bin Abdul ni kurun, ni karne zimepita, washazungumza madhhabu salaf. Yani hawa si mawahabi. Sababu nyewe madanganywa tu, wahabi wahabi, hawa si mawahabi kwa madhhabu salafi. Sasa mimi nataka kusoma maneno ya al-Imam Shafi'i katika Ar-Risala. Leo nimekuja nayo Ar-Risala mbele yenu. Al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi amezaliwa mwaka 150 au sio Hijiria. Na al-Imam Ahmad yeye amezaliwa mwaka gani? 100 na ngapi? 164. 164, amekufa mwaka 241. Sasa al-Imam Shafi'i kwa maana ametangulia kuzaliwa kabla ya al-Imam Ahmad. Na al-Imam Shafi'i maana yake aliishi karne ya pili. Huyu bwana na madhhabu salaf imeanza karne ya ngapi? Ya 4. Al-Imam Shafi'i katika kitabu hichi Ar-Risala, hii taban nilikuwa nao mimi, ambao ni ina tahqiqi ya Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, ambao hii ni Ad-Dar al-Alamiyya lin-nashr wat-tawzi', ukurasa wa 475. Al-Imam Shafi'i katika kitabu chake Ar-Risala, kitabu muhimu sana kwa Mashafi'i, akizungumzia usulul fiqh na mambo mengine mbalimbali. Kitabu hichi al-Imam al-Muzani ash-Shafi'i, ambaye ni mwanafunzi wa al-Imam ash-Shafi'i, amekisoma mara 50. Amekisoma mara ngapi? 50, min awwalihi ila akhiri, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, 20, 40, 50. Al-Imam al-Muzani.
Sio ukisoma kitabu mara ya mwanzo basi huyu tena atoke kwa darasa hicho ushakisoma toka mwaka ule wa mwanzo. Sio mwanafunzi wewe, mjanja mjanja tu, au unadharau, huna adabu. Yani bora ukae nje kule kusikiliza usulu thalatha hapa au nawaqidul Islam, sababu ushasoma kwa shekhe wako. Hujajua njia za elimu. Elimu nao kazi. Sasa Imam al-Muzani amesoma mara 50 hichi kitabu. Kisoma Imam Ibn Taymiyyah anasema wakati anazitafuta aya za as-sifat amesoma tafsiri 100, akaja akapata kauli moja ya sahaba iliyokhalifiana. Sitaki sawa mbao kuingia. Ukisoma hawa na watu walikuwa wasoma, so sisi ujanja mwingi. Vijana ujanja ujanja tu yani. Pirika pirika, ujanja ujanja, maneno maneno. Basi. Al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi anasema sasa, Al-Imam Shafi'i katika kipengele hichi alikuwa anazungumzia hadithi ahad. Hadithi ahad, kuna hadithi mutawatir au ahadithi mutawatir na ahad, au sio? Sasa hadithi mutawatir na ahad hivi ni vigawanyo haditha. Ni vigawanyo haditha. Na Mu'tazila wana mkono mrefu sana katika masala haya, na wakapata njia ya kwamba hadithi ahad sio hoja katika masala ya nini, ya itikadi, sababu ni hadithi katika moja ya zile tabaqat kuna mtu mmoja. Sasa al-Imam Shafi'i, tazama, uwezo ukamsikia leo mtu au masufi asema hivyo hivyo tu, lakini al-Imam Shafi'i msimamo wake hadithi ahadi ni hadithi zatumika kama hadithi nyingine, sababu Bwana Mtume sallam alimpeleka Mus'ab bin Umair peke yake Madina, alikuwa kuwasomesha watu nini? Tauhidi. Sasa kama mtu mmoja habari yake katika masala ya aqida ya tauhid haikubaliki, kwa nini alimpeleka Mus'ab peke yake? Kwa hivi ni vitu takasid nini, vigawanyo watu wa bid'a wamevizusha katika masala ili wapitishe mambo yao. Anasema al-Imam Shafi'i, walam yazal sabilu salafina, wanataka hapo, walam yazal sabilu salafina والقرون بعده إلى من شاهدنا هذا السبيل. Hii ndio ilikuwa njia yao, hii ndio ilikuwa njia ya wale salafina waliotutangulia, salaf wetu waliopita. Hii ndio ilikuwa njia yao, kuthibitisha habari yoyote au masala yoyote yao ya kiitikadi, yasiyo ya kiitikadi, endapo yamekuja au habari hiyo imekuja kutoka kwa mtu mmoja ambaye ni thika, inakubaliwa habari yake kwa misingi na kanuni za kukubaliwa habari. Ukiendelea mbele, wakadhalika hukiya lana amman hukiya lana anhu min ahli alilm bilbuldan قال الشافعي وجدنا سعيدة بالمدينة يقول أخبرني أبو سعيد الخدري عن النبي في الصرف. Akawa ananukuu sasa salaf namna walivyokuwa wanathibitisha habari. Anamtaja al-Imam Shafi'i, anasema tumemkuta Sa'idan bil Madina, anasema akhbarani Abu Sa'id al-Khudri ani nabi, ni peke yake Abu Sa'id al-Khudri. Akawa anatoa mifano habari ikipokelewa na mtu mmoja katika hizo tabaka, haiambiwi kwamba habari hiyo eti haifai kuthibitishwa katika masala fulani au inafidisha, haifidishi elimu, na maneno ambayo hapa sina wakati wake. Lakini mahallu shahid, walam yazal sabilu salafina walquruni ba'dahu, salafu wetu na zile karne zilikuja baada yao. Sabilu salaf na kusudi sabilu nani? Masahaba. Ndio maana akanukuu kina Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri. Huyu ni al-Imam al-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ukenda katika al-Umm, ambapo pia ni kitabu cha al-Imam al-Shafi'i, katika kitabu al-Hudud Katika mlango wa masala ya kuwapiga wazinifu pia al-Imam Shafi amewataja salaf ikiwa kama ni masahaba. Wakati sasa hautoshi kunukuu maneno mengi sana ya wanazuoni, shafikia ni saa 2:25. Lakini haya tuliyoyataja tunataka kuthibitisha kwamba madhhabu salaf haikuanza karne ya 4 kama alivyozungumza huyu sufi mubtadi', na wala madhhabu salaf hainasibishwi kwa Imam Ahmad kama walivyosema baadhi salaf kwamba madhhab ya ahli sunna wala madhhab salaf ilikuwepo kabla Allah hajamuumba al-Imam Abu Hanifa wala Imam Maliki wala Imam Ahmad wala Imam Shafi. Sababu hii ni madhhabu ya nani? Masahaba wa Bwana Mtume sasa, ambao madhhabu hii ndio madhhabu ya nani? Bwana Mtume, walimu wao sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maneno ni mengi sana kwa hakika ya wanawazuoni, nimeyazungumza na wazuoni wengi, lakini niaache sababu hapa nilikuwa nataka kunukuu kwa miaka, huyu aliishi mwaka huu, mwaka huu. Niliwahi kutoa hotuba moja hapa hapa nikawa nataja huyu mwaka huu alitamka neno hili, huyu mwaka huu. Kwa haya mambo tunayakariri tu kwa sababu wabishi nao wanakaririka kila siku, watokea wengine nasema haya wanasema haya, lakini kwa wale ndugu zetu masalafu wanaelewa maneno haya. Kwa hiyo mtu akizungumza anakuwa amepiga tu kelele mbele za watu ambao hawafahamu masala. Lakini kuna maneno mazuri pia ya Imam Dhahabi akisema, fa in ahbabta ya Abdullah al-insafa, ukitaka wewe mja wa Allah, ukitaka insaf, uadilifu, sawa kwenye kuzungumza kwako, anasema faqif ma'a nususi al-Quran, simama na nususi za Quran, wasunan, na nususi za sunna, thumma anzur, kisha tazama ma qalahu as-sahaba wat-tabi'un, yale waliyosema masahaba na tabi'un. Kitaka kuzungumza masala ya dini, angalia haya ni maneno ya wanawazuoni wakubwa wanatuongoza. Ukitaka kuzungumza mambo ya dini, simama. Ukitaka insafu, simama na nini? Na nususi za Qur'an, simama na nususi za sunan, alafu tazama ma qalahu sahaba. Hapa sahaba wamesemaje kwenye aya hii? Wamesemaje tabiuna katika aya hii? Wamesemaje masahaba katika hadithi hizi au sunani hizi? Wamesemaje tabiuna katika sunani hizi? Wa immatu tafsiri, na maimamu wa tafsir, fi hadhihi alayat, kwenye aya kama hizi, wama hakauhu, na yale waliosimulia, min madhahibi salaf, katika madhhabi salaf. Huyu ni al-Imam adh-Dhahabi mwenye Siyar A'lam an-Nubala, anazungumza haya katika kitabu chake au katika kitabu maarufu Al-Ulu li Ali al-Ghaffar lidh-Dhahabi. Kwa kitabu hichi al-Imam al-Albani rahmatullah amekifanyia ikhtisar kadhalik. Lakini pia maneno ya al-Imam Ibn Kathir ambaye ni ash-Shafi'i mwenye tafsiri al-Quran al-Azim, wakati anaitafsiri aya thumma stawa ala al-arsh katika surati al-Hadid aya 4, anasema walinnasi fi hadha al-maqam maqalatun kathiratun jidda. Kwenye maqam kama hii watu wanapozungumza aya kama hizi, nazungumzia sifa za Allah, watu wana maneno mingi sana. Laisa hadha, halikuwa au haikuwa hii, laisa hadha mawdhi'a bastiha, haikuwa hii sehemu ya kuyataja hayo maneno kwa wingi wake na ukunjufu wake. Wa inma yuslaku fi hadha almaqami, lakini kinachopitwa au kinachoshikwa kinachofuatwa kwenye makamu kama hii, na tuzungumza aya hususan kuzungumzia sifa za Allah, fa inna au inma yuslaku fi hadha almaqami madhhabu salaf salih, inaoshikwa ni madhhabu salaf salih. Huyu ni nani? Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi. Nenda katika tafsiri utaona madhhab salaf, maana ni madhhab sahaba, sio madhhabu ya wale watu wa karne ya 4 walodai ni wafuasi wa Imam Ahmad. Sio hivyo, sio hivyo.
Malik, angalia Al-Imam Ibn Kathir anasema katika hao madhhabu salafi salih, alafu akataja Malik. Al-Imam na Malik. Imam Malik amezaliwa mwaka gani? Mwaka gani Imam Malik ibn Anas? Mwaka 93 Hijiria. Imamu Abu Hanifa mwaka 80. Imamu Malik mwaka 93. Imamu Shafi mwaka 150. Imamu Ahmad mwaka 164. Mkubwa wao ni Imamu Abu Hanifa. Sasa Malik anasema al-Imam Ibn Kathiri madhhabu salafi yatakiwa ishikwe kwenye kufasiri hizi aya, alafu akawa anawataja wale salafi saleh. Malik kazaliwa mwaka gani tumesema? 93. Kwa madhhabu salafi imeanza kabla ya karne ngapi? Ya 4. Kwa ushahidi wa maneno ya nani? Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi. Uko wapi we sufi? Alafu mtu anakuambia eti someni Islamic history. Yani kama vile anazungumza, kama vile ana research, yeye amesoma vizuri, ajua sana. Na nyinyi tuwaambia sisi hata kama wadogo kweli, sisi kweli wadogo wa umri, lakini nyinyi hamfanyi research ya kielimu, hamna bahthi ya kielimu, mazungumza matupa maneno tu. Huyu ni al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, anamtaja Malik wal Auza'i. Al-Imam al-Auza'i amezaliwa mwaka 88 Hijiria. Sasa al-Imam madhhabu salafi anataja kina al-Auza'i wal-Thawri wal-Layth ibn Sa'd wal-Shafi'i. Angalia Ibn Kathir ambaye ni Ash-Shafi'i anamtaja Sheikh wa madhhabu yake, pia ni katika madhhabu salaf, yani wale salaf wenyewe anamtaja Ash-Shafi'i. Pia utazame Imam Shafi kasemaje, sio mfasiri tu mnavyotaka nyinyi, si mfasiri tu mtakavyo nyinyi, watakuwa mshike madhhabu salaf kwa maneno ya Ibn Kathir wa Shafi'i ambao tumesema amezaliwa mwaka 150, wa Ahmad ibn Hanbal katika madhhabu salaf salih, yani yenyewe yule Imam Ahmad yenyewe ile madhhabu yake pia madhhabu salaf. Umeelewa mjaelewa? Na shekhe mmoja kule zamani alikuwa alimsomea mtu, lakini namna anavozua, kwa hiyo alimkosoa akamwambia kwa hao salafi salih wenyewe anasema ni Ash-Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahawayhi wa ghayrihim min a'immati al-muslimin qadiman wa haditha. Sasa huyu al-Imam al-Auza'i mwenyewe naye ana maneno, kwa vile katajwa hapa sana taja maneno yake maarufu. Al-Imam al-Auza'i ana maneno, amezaliwa mwaka 88 al-Auza'i na amekufa mwaka 157, ambaye ni Abdurrahman ibn Amri ibn Yuhmad. Anasema isbir nafsaka ala sunna, jisubirishe juu ya sunna. Waqif haythu waqafa alqawm, maneno maarufu, simama pale waliposimama watu alqawm, manake masahaba. Hii lamu hapa lamu ya ahad. Waqif haythu waqafa alqawm waqul bima qaluhu, zungumza waliosema salaf. Wakuffa amma kafu wasluku sabila salafika salih, na shika njia sabila salafika salih, shika njia ya salafi wako wema. Al-Imam al-Auza'i alia ye mwenyewe ahesabika ile madhhabu yake ni madhhabu salaf, kwa sababu al-Imam al-Auza'i ni katika tabi'i tabi'in, kwa ni katika zile quruni al-mufaddala ambaye yeye amewafuata masahaba kwa ihsan, kwa madhhabu yake yeye mwenyewe ni madhhabu salaf, lakini bado anawaambia watu shikeni njia ya salaf wenu salih. Mmeelewa mjaelewa? Nyie si mshaelewa au si? Hawa wengine waweza sema hata kesho. Tuombe dua Allah waongoze, elewe. Tumuombe Allah awarudishe watu katika njia sawa. Mwisho kabisa ni jambo la sigara. Yaani huyu leo tummaliza huyu, afu kesho tuna jambo jingine. Jambo jingine lakini kwa huyu huyu, wana huyu ndio tumesema ndio sample yetu. Kama bidhaa ile kuna sample unatembea nayo, sample yetu. Huyu bwana amesema ilipokuja firqatu salafia hawa walikuwa ni mutashaddiduna katika nini? Katika furuu. Sasa Katoa mfano katika tashaddud ya furu' ni masala ya nini? Ya sigara. Hawa mabwana sijui kama mimi naona sijui hawa wanasoma kweli hawa? Hawa jamaa wanasoma kweli hawa au wataka tu kutusumbua sumbua? Leo tutaishia hapa. Tutaishia hapa, kesho tutaanzia hilo jambo la sigara biidhnillah taala, na pia tukipata wasaa kwa ujumla sio wasaa biidhnillah ndio itakuwa suala hilo la pili katika njia zao ni kutumia mujmal au dalili ambazo ni mujmala, mutlaqa, amma katika kuthibitisha zile bid'a zao. Ambapo hiyo itakuwa ni sehemu ya kesho biidhnillah ta'ala, ambapo ndio ina maneno mengi. Kuna ibada mutlaqa, su ibada muqayyada, yu mufassala, su mujmala, siju tarku istifsali fi hikayati almaqali. Takuja kesho kwenda nao yale maneno yao wanayozungumza kwenye hadhara zao kuwadanganya watu. Kesho ndio itakuwa sehemu hiyo ya pili. Tutamalizia tu kiporo cha sigara kuyasoma haya maneno nishaona, lakini kidogo ni maneno yatakuwa ni marefu, lakini kwa ufupi huu ni uongo. Hakuna mwanachuoni yoyote wa kisalafu wa ahli sunna aliyokufurisha mvutaji sigara, lakini kusema sigara haram, naam, na huo ndo msimamo wa sawa. Na wewe kama unaona sigara halali sema, au makruhu sema, alafu toa wajhu wako wa nadhar kwamba ni makruhu au ni halali kwa sababu 1 2 3, alafu tusikie hoja za maulama wanaosema ni haramu, alafu wapo wamesema katika hoja. Yani mpaka leo kuna mtu anasema sigara halali leo, wakati hao wanasema sigara wenyewe wanakuambia onyo, hatari kwa afya, ya dhuru, ina madhara. Sasa ni madhara cha halali au cha makruhu eti? Kwa hiyo huu ni uzushi na ni uongo. Kesho tutakuja kuyasoma tu maneno haya kwenye kitabu hichi Islamia la Wahabia, kwa sababu pia ni tuhuma walituhumiwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na wallahi ukisoma utajua kwa masufi kuna sehemu wanaokota okota kwa wale maadui wa dawa, maneno maneno, na hawana uhakika wala ushahidi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.